Karibu kwenye familia kubwa ya mabingwa wa nchi, beki kisiki Peter Muduhwa, Master of Defense. Wanasimba, tunakupokea kwa mikono miwili na tunaamini utatufanyia kazi kubwa katika michuano ya ligi ya mabingwa na Simba Super Cup. Hii ni Sport Hit ya Talent Online TV. Asante kwa wale wote ambao mnatusupport. Niseme tu hatutowaangusha, kwani tunaamini lazima tupenye kupitia kwenye masikio yenu. Hii ni Sport Hit, karibu. Naam, ikiwa ni wasaa mwingine tena tunakutana kupitia Sport Hit ya Talent Online TV. Asante kwa wale wote ambao mnatusupport ama mmetuamini kwa kuhakikisha kwamba mmesubscribe kwenye channel yetu, lakini kama bado hujafanya hivyo, basi ni kuombe fanya hivyo, lengo ni kupata taarifa zetu zote. Ikiwa ni Januari 26 mwaka 2021, tuna habari kutoka pale Msimbazi ambapo tunaambiwa beki kisiki Peter Muduhwa ameamua kumwaga wino pale Msimbazi. Naam, ni kwamba kupitia Instagram account ya Simba Sport Club Tanzania wameweza kuposti picha ya Muduhwa ambaye ni beki kisiki na kuamua kusema yale ambayo yako moyoni mwao juu ya beki huyo. Na kwa haraka haraka tu ni kwamba kupitia Instagram account ya Simba wameweza kuchapisha ujumbe ufuatao, lakini pia na picha za beki huyo. Ni kwamba wameweza kuandika ujumbe huu wakasema kwamba karibu kwenye familia kubwa ya mabingwa wa nchi, beki kisiki Peter Muduhwa, Master of Defense. Wana Simba tunakupokea kwa mikono miwili na tunaamini utatufanyia kazi kubwa katika michuano ya ligi ya mabingwa na Simba Super Cup. Anasema Muduhwa ambaye alikuwa anachezea Highlanders FC ya Zimbabwe amejiunga na kikosi chetu akitokea Cameroon kwenye kikosi cha Zimbabwe ambacho kinashiriki CHAN. Sasa hizo ni habari ambazo zipo pale Msimbazi kwa sasa. Basi mambo yako vizuri. Kwa habari kama hizi endelea kutufuatilia Instagram account yetu ambayo ni Talent Online TV, lakini pia kama huja subscribe, hebu fanya hivyo, lengo ni kupata taarifa zetu zote masaa 24 siku 7 za wiki. Niseme tu sina la ziada, nikutakie utazamaji wa vipindi vyetu vingine. Asante. Bwana, jana Januari 25, Simba waliweza kumtambulisha rasmi mshambuliaji wao toka Nigeria Junior Lokosa ambaye aliwasili nchini Jumamosi Januari 23. Hii ni Sport Hit ya Talent Online TV. Asante na karibu. Tunaambiwa Lokosa is ready. Ni kwamba Simba jana Januari 25 waliweza kumtambulisha rasmi mshambuliaji wao toka pale Nigeria Junior Lokosa ambaye aliwasili nchini Jumamosi Januari 23. Kupitia akaunti za mitandao ya kijamii ya Simba wamemtambulisha pamoja na kuweka picha zake akiwa anasaini mkataba. Lakini pia Lokosa ni miongoni mwa wachezaji walosajiliwa kwenye kipengele cha wachezaji watakaoitumikia hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika, ambapo Simba itakutana na AS Vita, Al Ahly na Al Merreikh. Lakini Simba wameweka ujumbe unaosomeka hivi: chuma toka Nigeria na mchezaji wa zamani wa Esperance kipo tayari Msimbazi na dili lake limekamilika. Lengo kuu ni nusu fainali ya ligi ya mabingwa Afrika, huku lengo mama likiwa ni kuu ni kombe la FA. Wameongezea kuwa Simba Super Cup inasubiri kwa hamu kubwa. Lokosa ataanza kuonekana kwenye mechi ya Simba Super Cup kuanzia Januari 27 hadi 31 jijini Dar es Salaam. Bwana, ni wachezaji tu ambao wamesajiliwa pale Msimbazi na ni Junior Lokosa huyo. Kama unavyoona mambo yako vizuri Msimbazi, wanakuambia Lokosa is ready. Bwana sawa, hii ni Sport Hit ya Talent Online TV. Asante kwa wale wote ambao tayari msha subscribe kwenye channel yetu, ila kama bado hujafanya hivyo, alafu ndo mara ya kwanza kabisa uende kawa unapata nafasi ya kupitia channel yetu hii, na kuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia unaweza kutana na notification, lengo ikiwa ni kupata taarifa zetu zote. Lakini kunako habari nyingine pia ipo hii hapa. Mshambuliaji mpya wa Dar es Salaam Young Africans Fiston Abdul Razak ambaye ni raia wa Burundi ameibuka na kusema kuwa hajui ama haijui kampuni ya uwakala ya Heritage Soccer Agency kwa kuwa hajawahi kufanya nayo kazi, hivyo wanachokifanya ni kama kitendo cha utapeli. Bwana, hii ni Sport Hit ya Talent Online TV. Asante Kwa wale wote ambao tayari msha subscribe kwenye channel yetu, lakini kama bado hujafanya hivyo, alafu ndo mara ya kwanza kabisa uende kawa unapata nafasi ya kupitia channel yetu, inakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification. Lengo ni kupata taarifa zetu zote. Instagram account yetu kumbuka ni Talent Online TV kwa habari za michezo na burudani, basi masaa 24 siku 7 za wiki. Tunaambiwa matapeli wa muibua Fiston Yanga awatukana. Ni kwamba mshambuliaji mpya wa Yanga Fiston Abdul Razak, raia wa Burundi, ameibuka na kusema kuwa haijui kampuni ya uwakala Heritage Soccer Agency kwa kuwa hajawahi kufanya nayo kazi hiyo. Anasema kwamba wanachokifanya ni kitendo cha utapeli. Katikati ya wiki hii ilisambaa barua iliyokuwa imeambatanishwa katika shirikisho la soka la kimataifa FIFA, shirikisho la soka Afrika CAF na shirikisho la soka Tanzania TFF, ikidai mshambuliaji huyo amekiuka mkataba na kusaini Yanga bila ridhaa yao kama wasimamizi wake. Mshambuliaji huyo amepiga story na Talent Online TV na kusema kuwa hawatambui watu hao wanaodai hivyo, huku akiamini ni matapeli kwa kuwa hajawahi kufanya nao kazi yoyote licha ya kuiona barua hiyo iliyoandikwa ikionyesha malalamiko hayo. Anasema hao jamani matapeli, na hivyo barua nimeiona, ni wapigaji, nikawapigia simu nikawatukana na nimewambia huo mnaofanya ni utapeli, na kama wanawafanyia wachezaji wengine huko watakuwa hawawatendei haki hata kidogo. Huwa sipendi ujinga na kitu ambacho wanachokifanya sio kabisa, kwa sababu sijawahi kufanya nao kazi, hawajawahi kunipa dili yoyote hata ya majaribio. Kwa nini waseme hivyo? Na ukiangalia hiyo barua yao imekatwa kwa chini. Nafanya kazi na wakala watatu ambao ni raia wa Misri, ila sio wao, maana hao wanaodai hivyo mmoja ni Mtanzania na tulishagombana, alisema Fiston ambaye alisajiliwa katika dirisha dogo la usajili ambalo lilifunguliwa Desemba 15 na kufungwa Januari 16 mwaka huu hapa. Sasa Fiston anakuambia yeye hajui na hawajui kabisa. Bwana, hii ni Sport Hit ya Talent Online TV. Asante kwa wale wote ambao tayari msha subscribe, lakini pia kutana na notification. La kama bado hujafanya hivyo, alafu ndo mara ya kwanza kabisa uende kawa unapata nafasi ya kupitia channel yetu, inakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia tano notification. Lengo ni kupata taarifa zetu zote. Sina la ziada, nikutakia utazamaji wa vipindi vyetu vingine pia. Kwa heri. Yahe, assalamu alaikum Maalim Nadir Haroub Cannavaro, hali gani nahodha na beki kisiki wa timu ya wananchi Dar es Salaam Young Africans na Taifa Stars, moja.